Ni the Prince of Emirate Empire ndani ya Kaka Jambazi TV 42101, the golden voice on air. Kabla tuingie kuomba usubscribe channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma.
Madada mnaolewa, huyu mume wako ana hela au ndo uchebe? Sababu hata Shilole alikuwa anasema mimi mume wangu nampenda sana, tunapendana, kumbe kapenda kupigwa kila siku. Mpo mwanaume ni yule ambaye anakupiga na kubomoa mdomo na kubomoa jicho, sura, fasi zote. Babako kudadeki zako asiyekufunza babako. Ukinipasua kichwa na kuvunja mguu kudadeki usiofunzwa mkubwa wewe.
I said noma sana. Kuna habari ambayo inazidi kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwake Congo Queen. Kama mnavyojua ni mwanadada mmoja ambaye anajulikana sana kwa maneno yake kwenye mitandao ya kijamii. So ni mwanadada ambaye ni maarufu kweli kweli kwa jamii yetu ya Kibembe, walio wengi sana nafikiri wanamjua. So habari imezidi kuzagaa sana kwenye mitandao ya kijamii wakimhusisha kwamba amempiga mume wake, na picha zimezagaa hapa zikimuonesha mume wake akiwa kama ameumia hivi kwenye jicho. So imeripotiwa kwamba Congo Queen amempiga mume wake. So nimetembelea tembelea hapa kwenye mitandao ya kijamii ikiwa kwa Nelly wangu na moja kati ya TV kubwa hapa ambayo inatuwakilisha vyema sana Gapa TV, na wenyewe vile vile wameposti story, full story kabisa. So takwenda kusomea walichokiposti Gapa Production. Cha kufanya wewe mwalike shangazi yako, baba yako, mjomba wako, watoto ambao wanakuzunguka, waambie kwamba Kaka Jambazi nipo tena on air. Sasa twende kazi. Imeripotiwa msichana kutokea hapa nchini USA, state ya Kansas City, ambaye anatambulika kwa jina la Congo Queen ameripotiwa kumpiga mume wake na kumpasua chini ya jicho lake. Mpaka sasa chanzo cha Congo Queen kumpiga mume wake say ni noma sana. Kumpiga mume wake da. Okay, tuendelee. Mpaka sasa chanzo cha Congo Queen kumpiga mume wake bado hakijawekwa wazi. Familia za pande zote mbili bado hawajaongea chochote, ila ripoti tulizozipata muda huu, msichana huyu wa Kibembe yupo jela baada ya kushutumiwa kwa ukatili huo wa kumgonga mume wake ngumi. Afu hapa wakamalizana vimoji kama mtu anashangaa shangaa hivi. So kama unavyoona hiyo ni Gapa TV wamethibitisha kwamba Congo Queen amempiga mume wake, amembutua kweli kweli. So comment zimekuwa nyingi sana kwenye hii post hapa ya Gapa Production. Kuna baadhi ya watu wanalalamika, wapo upande wa Congo Queen, kuna baadhi ya wengine wanamshutumu mwanaume bwana. I said noma sana. Takwenda kusoma comment chache za watu ambao wamecomment hapa. Kuna huyu hapa anaitwa Rachel amemtagi mtu hapa ambaye anajulikana kwa jina la Jacqueline Marta, afu amesema njoo huku kwanza, afu hapa emoji za kucheka. Hapa kuna Side Mnyamwezi amesema kwamba Kiri say hi, afu hapa akamalizia na vimoji vya kucheka na broken heart. Hapa kuna wanafiki wa USA amesema huyo ni mmefala, anapigwaje na mwanamke? Afu hapa akamtagi Nelly wangu na kuweka vimoji vya kucheka cheka. Tena wanafiki wa USA akaja kucomment hapa, huyo mme ametwaibisha sana walai, ametwaibisha sana walai. Afu hapa akamalizia na vimoji vya kucheka cheka. Comments ni nyingi kweli kweli. Hapa kuna Nelly wangu ameweka vimoji vya kucheka cheka, afu hapa akamalizia na da. Hapa kuna Ana Amisi ameandika amesahau kuvunja na miguu. Hapo hapo kabisa vimoji vya kucheka. I said da, walio wengi wanacheka sana. Hapa kuna Bird Girl ame comment lolly. Hapa kuna Shabani Osea ameandika kwamba huyo jamaa katutia aibu I say. Hapo wanacheka cheka sana. Kwa walio wengi sana wanalalamika kwamba mwanaume kawatia aibu baada ya kubutuliwa na mke wake bwana. So maisha ni haya haya bwana. I say, afu ukiangalia sana baadhi ya wanawake wengi wanamsupport kweli kweli Congo Queen kwa kumbutua mume wake, wanadai kwamba hata angevunja na miguu, wengine angevunja hata meno. So kama unavyoona hapo reaction ya wanawake baada ya Congo Queen kumpiga mume Wake. Na baadhi ya wanaume vile vile wanamlaumu sana jamaa kwa kupigwa na mke wake, wanasema kwamba nguvu zimeenda wapi na anawaibisha sana, ametuaibisha kweli kweli wanaume wote. Do maneno ya walimwengu bwana, maneno ya mashabiki na maneno ya watu wengi. Kila mtu ana maoni yake hapo. Je, wewe maoni yako ni nini, ni yapi hapa kuhusiana na hili swala la Congo Queen kumpiga mme wake? Wewe upo upande gani? Upo upande wa Congo Queen aiza upo upande wa mme wake? Kwa sababu chanzo cha Congo Queen kumpiga mme wake akijajulikana bado. So kwa sasa hivi hapa wewe upo upande gani? Ningeomba maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section. Jina langu mimi ni The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Bila kumsahau Black Weather, Thomas Mjeda pamoja na Juma. Sina la ziada, chao chao.